Ambaye ametujalia uhai kuwepo mahali hapa. Lakini washukuru na nyinyi ambao mmesikia wito wenu na kufika ili kuweza kupitia kwenu kuhabarisha umma na wanachama wetu juu ya kinachoendelea katika chama chetu. Niseme kwa ujumla wake, asanteni kwa kuja. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyotangulia kusema wetu wa habari, mimi ni Joran Bashange, ni naibu katibu mkuu, lakini kupitia vikao vya chama nimeteuliwa mimi kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ngazi ya taifa. Na kamati hiyo imeteuliwa tarehe 27 Januari 2024 baada ya kupokea taarifa kutoka sekretari ya chama kwamba chama chetu kimefanikiwa kufanya uchaguzi katika mikoa 39. Sisi tunayo mikoa ya chama 39 kwa sababu kwa upande wa Zanzibar kila wilaya kichama sisi ni mkoa. Na kwa upande wa Tanzania bara kuna mikoa tumeigawa. Mkoa wa Shinyanga tumeugawa mikoa miwili, mkoa wa Kahama na mkoa wa Shinyanga, na mkoa wa Ruvuma tumeugawa mikoa miwili, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Selous. Kwa hiyo kichama tunayo jumla ya mikoa 39 na hii yote imefanya uchaguzi kwa 100%. Sasa kamati kuu kikao cha tarehe 27 Januari ilipokea taarifa ikateua sasa kamati maalum ya uchaguzi kusimamia uchaguzi wa ngazi ya taifa. Hii kamati ina wajumbe 9. Mimi ni mwenyekiti, lakini naye wajumbe hapa wako wawili. Kuna Bonifasia Mapunda ni mjumbe, huyu ni mwanasheria, na kuna ndugu yetu Masaga ambaye ni katibu wa kamati. Wajumbe wengine wanatoka Zanzibar na wengine wanatoka bara ambao hawako hapa kwa sasa hivi. Sasa hii kamati iliteuliwa pamoja na kamati ya rufaa. Endapo tutafanya uchaguzi ngazi ya taifa wakawa na malalamiko, basi iko na kamati ya rufaa ambayo iko chini ya mwanasheria wetu mkuu wa chama ndugu Omar Said Shabani ambaye pia ni waziri wa biashara kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hizi kamati zimekamilika. Sasa tarehe 12 mwezi huu mwaka huu wa 2024 halmashauri kuu imebariki na ikatoa sasa kalenda rasmi ya uchaguzi wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo leo hii tunapotangaza ni kwamba na mchakato wa kuchukua fomu za kugombea nafasi za ngazi ya taifa unaanza leo hii. Utaanza leo hii. Kwa hiyo watiania wote kugombea nafasi hizi za kitaifa kuanzia leo kamati hii itaanza kuwapa fomu na tutaweka utaratibu ambao nitaufafanua hapa. Sasa nafasi zinazogombaniwa kwa ngazi ya taifa chama, iko nafasi ya kiongozi wa chama, iko nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, ziko nafasi mbili za makamu, makamu wa chama Zanzibar na makamu wa chama Tanzania bara. Lakini ziko nafasi 24 za wajumbe wa halmashauri kuu na ziko nafasi 24 za wajumbe wa kamati kuu. Sasa hizi nafasi nyingine 24 za wajumbe wa halmashauri kuu na nafasi 24 za wajumbe wa kamati kuu tumezigawa katika kanda. Sheria ya vyama vya siasa inataka vikao hivi vya juu viwe na uwakilishi wa kitaifa. Na kwa sababu chama chetu mwaka huu kimepata fursa ya kusambaa nchi nzima, mikoa yote, majimbo yote, tumegawa kanda ili kila kanda iweze kuteta wajumbe. Na hiyo ni kuepusha isije katokea watu wana uwezo wa kujieleza wanatoka Dar es Salaam, chama chote ikawa unaitisha mkutano mkuu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo kanda napenda nisome ni kama zifuatazo. Kanda ya Ziwa itakuwa na mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara. Itatoa wajumbe wawili wakuja halmashauri kuu, mmoja akiwa mwanamke na mmoja akiwa mwanamume. Na itoa tu wajumbe wawili kuja kamati kuu, mmoja akiwa mwanamke na mwingine akiwa mwanamume. Na hawa lazima watoke pande tofauti za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtagundua kwamba sisi juzi katika kikao cha halmashauri kuu tumepitisha sera ya jinsia. Kwa hiyo tumeanza kuitekeleza na tunataka kukimbilia haraka haraka ya 50 kwa 50. Kwa hiyo ni fursa pekee kwenye chama hiki kwamba kina mama sasa wana fursa ya kuingia chama hiki na kugombea nafasi. Kwa hiyo wakija wanachaguliwa kwa mujibu wa masharti ya katiba, kwamba tunapochagua mwanamume lazima pawepo na mwanamke. Kanda ya pili ni kanda ya dhahabu. Hii kanda ya dhahabu inajumuisha mikoa ya Simiyu, Geita, Shinyanga na Kahama. Hii itatoa wajumbe wawili halmashauri kuu na wajumbe wawili kamati kuu, sharti kwamba penye wawili mmoja lazima awe mwanamke. Kanda ya tatu ni ya Pwani, inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Nayo itatoa wajumbe wawili halmashauri kuu, wawili wa kamati kuu. Kanda ya Kusini Lindi, Mtwara, Selous na Ruvuma. Kanda ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Njombe na Songwe. Kanda ya magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa. Kanda ya kati, Manyara, Dodoma, Singida. Kanda ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Hiyo kwa upande wa bara ni hizo kanda 8. Kila kanda itatoa wajumbe wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Na kwa upande wa Zanzibar tumeigawa katika kanda mbili. Kanda ya Unguja ambayo ina mikoa 7 ambazo zilikuwa ni zile wilaya 7, na kanda ya Pemba ina mikoa 4. Sasa kanda ya Unguja ina kaskazini A, kaskazini B, mkoa wa kati, mkoa wa mjini, mkoa wa kusini, magharibi A na magharibi B. Na Pemba ina mikoa ya Wete, Micheweni, Chake Chake na Mkoani. Kwa hiyo fomu zitakapotolewa hiyo mikoa, pamoja na kama mmoja wao anataka kugombea OKC, uwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini kuna fursa ya kuleta wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu kwa mpangilio ndio sema kwamba wawili wawili, mmoja akiwa ni mwanamke. Sasa utaratibu nimesema, baada ya kutoa tangazo hili tunaanza kutoa fomu. Sasa kanuni zetu za kudumu za chama zinataka, kanuni ya 20 inataka wanachama wachangie uchaguzi wa chama ndani ya chama. Moja ya njia ya kuchangia ni kupitia fomu. Kwa hiyo hao wanaogombea nafasi hizi wanapokuja kuchukua fomu, tumeweka ada ya fomu. Sasa ada za fomu ni kama zifuatavyo. Anayegombea nafasi ya kiongozi wa chama atatakiwa kulipia fomu shilingi 500,000. Anayegombea wenyekiti wa chama atatakiwa kulipa fomu shilingi 500,000. Anayegombea makamu mwenyekiti wa chama anatakiwa kulipia fomu shilingi 5. Anayegombea halmashauri kuu na ujumbe wa kamati kuu atatakiwa kulipia fomu shilingi 100,000. Wanaogombea ngome za chama, nafasi za mwenyekiti wa ngome ya vijana, mwenyekiti ngome ya wanawake, mwenyekiti ngome ya wazee, wanatakiwa kutoa shilingi 100,000. Lakini vijana wanaogombea kupata ujumbe wa halmashauri kuu watatoa shilingi 30,000 na wale wanaogombea kupata ujumbe wa kuja mkutano mkuu 20,000. Kwa hiyo hizo ndio ada. Na utaratibu tulioweka ni kwamba mtu akishatangaza kutia nia haji kuchukua fomu makao makuu, anakwenda kulipia benki. Tumeweka akaunti ya benki, na baada hapo tutaweka tangazo kwenye magrupu yote ya chama na kwenye mtandao. Anakwenda analipia benki, anapokuja hapa anakuja na slip ya benki, sisi tunampa fomu. Na hizi fomu hazio makao makuu tu, tumeweka utaratibu kwamba fomu hivi leo ninapozungumza, fomu hizi ziko makao makuu ya chama hapa, ziko ofisi ndogo ya makao makuu Unguja, na ziko kwenye mikoa yote. Wajumbe wa halmashauri kuu walikuja hapa, tumewapa fomu kwamba waanze kuzisambaza majimbo yote. Na sisi kuanzia kesho tutaanza kupiga simu majimboni. Uzuri sisi tumeanza usajili wa ACT Kiganjani. Kwa hiyo wanachama wetu na viongozi wote tunao hapa. Tukiingia kwenye daftari la mkoa wa Rukwa, tunakiriki, tunapata makatibu wote na mawasiliano wao, wenye viti wote, mawasiliano na wajumbe wote. Kwa hiyo tutaanza kuhakikisha fomu zimefika. Kama hazijafika, tutafanya utaratibu wa kuzituma electronically kusudi pasiwepo na sehemu ambapo fomu haikufika. Tunataka watu wote wagombee. Demokrasia yetu inataka hivyo. Na ndio maana hili tunaliweka wazi hapa, pasije pakatokea mtu. Na tumeweka namba za mawasiliano kama kuna changamoto yoyote, tuko wajumbe 9, ruksa kuwasiliana na sisi ili mtu asije akakutwa kwamba zoezi limempita na hajachukua fomu. Sasa hiyo ni utaratibu wa fomu, ada zake. Sasa kwenye utaratibu wa uchaguzi tumepanga mikutano mikuu ya uchaguzi kama ifuatavyo. Nimesema fomu tunaanza leo nchi nzima kwa nafasi zote. Tarehe 14 tunaanza kutoa fomu na tutamalizia kutoa fomu tarehe 24 mwezi huu. 14 Februari, 24 Februari unachukua unarejesha. Sasa baada ya hapo kuna mchakato wa uteuzi na kadhalika, ndio tumeweka gap. Sasa mikutano mikuu ya uchaguzi itafanyika kama ifuatavyo. Mkutano mkuu wa ngome ya vijana utafanyika tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024. Na mkutano mkuu huu utafanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema pale chini. Na wajumbe wanaoweza kuja kwa ajili ya mkutano huu kutoka ngome ya vijana ni wafuatao: wenye viti wote wa mikoa, wenye viti wote wa mikoa, makatibu wote wa mikoa ngome ya vijana, lakini pia kuna mjumbe mwanamke wa kila mkoa. Tulipofanya uchaguzi kuna wajumbe wawili, mwanamke na mwanamume. Sasa yule mjumbe mwanamke wa kila mkoa wa vijana atakuja. Lakini pamoja na hao Kuna wajumbe wawili ambao wanatoka ngome ya vijana kuwakilisha ngome ya vijana katika mkutano mkuu wa taifa wa chama, nao watakuja kwenye mkutano wa vijana. Na wajumbe wawili wanaowakilisha ngome ya vijana kwenye halmashauri kuu ya taifa ya chama, nao watakuja humo. Kwa hiyo utakuwa na wenyeviti wote, makatibu wote, mjumbe mmoja mwanamke kutoka kila mkoa wa ngome ya vijana, na wajumbe wawili wa halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano wawili wa mkutano mkuu wataingia ngome. Hao ndio watafanya kazi ya kuwachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wale viongozi wengine niliowataja hapo kwanza. Sasa huu mkutano utafanyika tarehe 29 mwezi wa Februari katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Mkutano wa pili utakaofuata kwenye uchaguzi ni wa ngome ya wazee, nao utafanyika tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2024. Tarehe 1 Machi 2024, na utafanyika hapo katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wajumbe wa mkutano huu wanaoweza kuja kwa ajili ya uchaguzi kutoka ngome ya wazee ni wafuatao: wenye viti wa ngome ya wazee mkoa, makatibu wa ngome ya wazee mkoa, mjumbe mmoja mwanamke wa wazee mkoa, na wale wajumbe wawili wa halmashauri kuu na wajumbe wawili wa mkutano mkuu kutoka ngome ya wazee. Wote watakuja Hakainde Hichilema kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wao kitaifa. Mkutano utakaofuatia ni wa ngome ya wanawake ambao utafanyika tarehe 3 Machi 2024, na mkutano mkuu pia utafanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wajumbe wa mkutano mkuu wa wanawake wanaoruhusiwa kuja Dar es Salaam ni wenye viti wote wa ngome ya wanawake mkoa, makatibu wote wa ngome ya wanawake mkoa, mjumbe anayekuja, kwa sababu wote ni wanawake kwenye ngome ya wanawake, yule mjumbe wa katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma mkoa atakuja pamoja na wajumbe wao wawili wa mkutano mkuu na wajumbe wao wawili wa halmashauri kuu. Wote watakusanyika pale kwa ajili ya kuchagua viongozi wao. Sasa utaratibu huo wa kuchagua pamoja na kuchukua fomu una kitu tumekiweka katikati. Tutakuwa na midahalo. Chama chetu kinahimiza demokrasia. Wametangaza nia, tutaanza kusema kwenye magurupu, wanaruhusiwa kupeleka vipeperushi, lakini tunahitaji alau wale viongozi wakuu wapate fursa ya kuja kujitangaza. Kwa hiyo chama kinagharimia midahalo. Kutakuwa na midahalo mitatu. Mdahalo wa kwanza utakuwa ni wa ngome ya vijana, kwa sababu ndio watakaoanza kufanya uchaguzi. Mdahalo utafanyika tarehe 20 Februari mwaka 2024 na ifanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wale vijana wote wanaotia nia kugombea uwenyekiti wa ngome ya vijana taifa watakuja pale, watahojiwa maswali, watasema sera zao, ili asije akatokea mtu jamani, mimi sina uwezo. Watakuja pale tarehe 20 Februari. Lakini kutakuwa na mdahalo wa ngome ya wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa, wanawake wanaweza na kiwezeshwa wanaweza. Chama kimewawezesha wanawake wanaowania ngome ya wanawake taifa wenyekiti waje kwenye mdahalo pale, wanadi sera zao. Mdahalo wao utakuwa tarehe 27 Februari mwaka 2024. Hatima yake tutaleta mdahalo wa viongozi wakuu wanaogombea mwenyekiti wa chama, kiongozi wa chama na wenyeviti wa makamu mwenyeviti. Mdahalo wao utakuwa tarehe 4 Machi 2024 na mdahalo yote hiyo itafanyika katika ukumbi wa Hakainde Hichilema hapa makao makuu ya chama. Sasa ndugu waandishi wa habari na wanachama wanaosikiliza, huo ndio utaratibu wetu tuliouweka kwa ajili ya kuchukua na kurejesha fomu na taratibu zake zote. Na baada ya kuwa tumetoa tangazo hili na fomu zimeanza kuchukuliwa leo, ni ruksa kwa hao wote wanaotia nia kuanza kampeni zao, kwamba mimi nimechukua fomu na naanza kampeni. Kwa hiyo ataanza kuomba kura atakavyoona inafaa, kupitia simu, kupitia WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, yeye atakavyoona inafaa, isipokuwa tumeweka masharti ambayo lazima kuzingatiwa. Akienda kinyume na masharti hayo, anaweza akaishia fomu na kampeni, asiteuliwe, kwa sababu huko vyombo vya chama vilivyopewa mamlaka kamili rasmi ya kufuatilia mienendo, si ya wagombea tu, mwanachama yeyote. Tunayo kamati ya maadili. Tukishamaliza kutangaza fomu zikaanza kutoka, inaanza kazi yake. Sasa kuna mambo ambayo kanuni hairuhusiwi kwenye kampeni kuyafanya, na hayo napenda niyazungumze hapa, kwa sababu tusipoyasema hayo, mtu akifanya akakuta hayumo kwenye kinyang'anyiro asije akalalamika. Hairuhusiwi kufanya kampeni za kukashifu mtu. Mgombea mwenzako unaanza kumzulia mambo yasiyo, ukigundulika ikathibitika, sifa yako inapungua kwenye kuteuliwa. Uruhusiwi kutoka lugha zisizofaa, matusi na kadhalika.
Unachukua picha kwenye mitandao ya kijamii, unabadilisha sura, unaweka sura ya mgombea mwenzako, unasema huyu hapo changudoa. Ukigundulika, watu wako kazini. Huruhusiwi kutoa rushwa. Chama chetu kinazingatia, kinataja sana habari ya uadilifu. Kwa tutarajia haya mambo, mgombea anayegombea kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama, mwenyekiti wa ngome, hao ni sehemu ya kada hiyo ya watu wa namna hii. Kwa hiyo hayo mambo yanazuiwa kabisa kabisa kabisa. Ziko sifa za kugombea. Sasa ukikiuka hii masharti unajikuta umeondoa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hiyo ndio ratiba yetu. Sasa kwa ngazi ya taifa nimetema na midahalo yake na utaratibu wake na kanda zake. Na leo hii baada ya hadhara hii fomu zitaanza kutolewa. Kuna watu wameshatuambia, tumewambia anayetaka kuja kuchukua fomu atuambie. Kwa viongozi wakubwa, kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama na makamu wenye viti, kila wanapokuja kuchukua fomu tuambiwe watupe tarehe. Tutaitisha vyombo vya habari waje hapa waseme wenyewe kwa nini wanachukua fomu. Lakini kwa wale wengine halmashauri kuu na kadhalika, kuweka utaratibu pia ambao utafanya wapate publicity kwa kiwango kinachofanana na sifa zao. Hayo ndio tuliwaita tuweze kuyasema mbele yenu na kupitia kwenu tuwatangazie wanachama wetu wote. Na akaunti ya chama ya kulipia fomu tutaiweka.